Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na nikawa na tafakari tu kuhusiana na yale Mungu ametendea. Of course, tumekuwa tukiongea kuhusu imani na nikawa nahisi kwamba ni wakati tuweze kujifunza jambo lingine kidogo hapa, ambapo basi wakati mwingi kuna mambo ambayo tutahusika ndani mwake na hatuelewi. Naam, na hii leo basi nataka tuangazie visa kadha wa kadha. Of course zingine nitakuwa nakueleza tu, lakini kuna kisa kimoja hapa katika kitabu, ukisoma katika kitabu twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings, of course bado kuna kitabu cha Esther. Kwa hivyo nakuwa nasoma Second Kings, alafu pia tusome kitabu cha Esther, utapata mengi zaidi. Na katika Second Kings, Wafalme wa Pili sura yake ya 7 mstari wa 4, Second Kings chapter 7 verse 4. Wafalme wa Pili sura 7 mstari wake wa 4, maandiko yanasema vipi? Biblia inasema hivi. That is Second Kings chapter 7 verse 4. Now, katika mstari wa 4 Biblia inasema hivi: hakuna maana ya kuinama. Wacha nianzie tu mstari wa 3 nipate vizuri. Kulikuwa na watu wanne wenye ugonjwa wa ukoma waliokuwa nje ya milango ya mji wa Samaria, ambao walisemezana wao kwa wao, mbona tunakaa hapa tukifa njaa? Hakuna maana ya kuingia mjini kwa sababu huko tutakufa. Kwa hiyo hebu twende kwenye kambi ya Waaramu, inawezekana na wakatuua au wasituue. Hivyo giza lilipoanza kuingia, wakaenda kwa kambi ya Waaramu, lakini walipofika huko hapakuwa na mtu. Naam, walifika mahala ambapo walisema Sio siku ya kwanza walikuwa wanakaa pale, walikuwa wamekaa pale mpaka wamezoeleka, lakini wakasema kitokea kile kitatokea, kuwe wacha kitokee kile kitatokea. Na wakaamua. Walipoamua, what happened? Wakaenda, na wakienda kule wakapata kule ambako wanaenda hata adui hayuko. Mtu alikuwa anaogopa hayuko. Kwa hivyo wakashtuka. Naam, nikirudi pia nikisonga pia mbele kidogo katika kisa kingine, ukisoma kitabu cha Esther. Ukisoma Esther sura yake ya 4 mstari wa 16 pale, ukirudi nyuma kidogo pale mstari wa 15, 14, unapata kutambua kwamba Esther aliambiwa, uko hapa at such a time as this, na kuna kitu Mungu ambacho amekusudia kwa ajili yako kufanya, lakini usipofanya, of course wengine Mungu anaweza akatumia chochote. Lakini Esther akaangalia, akasikiza vile ambavyo anashauriwa, akaona hapa naona ni kama kile ambacho kinasemwa. Utasoma pale kitabu cha Esther, ukisoma Esther chapter 4 verse 16, verse 14, 15, 16 pale utapata kwa kirefu. Kwa hiyo basi napomwangalia Esther akafika mahali akaona, akamwambia hapana, twende tufunge siku 3, alafu nitachukua hatua ambayo sijaichukua. Kama nife nife, nikihifadhiwa hai nihifadhiwa hai. Ni same statement ambayo naona hawa lepers wakifika mahali wanasema tukiuawa tuuawe tu, kwani iko nini? Yaani hawaogopi, wasema kitokee kile kitatokea, kwa sababu hata tukikaa hapa takufa tu. Kwa hivyo nikawa naangalia wakati huu nikawa natafakari kuhusu neno hili, nikawa naona kuna kitu Mungu anatuambia. Na Mungu tunakushukuru kwa neno lako. Tuomba kwamba Bwana tuelekeze, kwamba mfalme tukapate kulielewa na nikapate kulieleza ukusudiavyo kama vile lilivyo. Baba, naomba kwamba Roho Mtakatifu nijaze upya ili nikanene mausia yako, nikanene kwa uwepesi ambao utaeleweka na kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Now, napoangalia katika andiko hili napata kutambua kwamba ilifika wakati ambapo ndio hapo ni mambo mawili ambayo nakupa mfano. Of course kuna mengi kwenye Biblia, lakini kwa ajili ya muda niruhusu nikupatie tu hayo mawili kwa sasa. Kwamba kuna huyu Esther ambaye alifika mahali akasema, akariska, akasema kitokee kile kitatokea. Kwa upande mwingine kuna hawa lepers ambao pia walifika mahali akasema kitokee kile kitatokea. Naam, naangalia katika maisha na nahisi kwamba kuna mtu, maana walisema kitokee kile kitatokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati walikuwa wameogopa, wakijiambia what if, what if. Sasa wakafika mahali wakasema hiyo what if imetosha. Wakasema it is now time, let us move on, twende twendete, twende kitokee kile kinatokea, twende, it is time. Na asubuhi leo nikawa nahisi kuambia mtu kwamba it is time, ni wakati. This is a prophetic word to somebody, kwamba wakati umefika. Kwamba ukimwangalia Esther alifika mahala ambapo ndio alikuwa na uoga, alijua kile ambacho kitamfanyikia iwapo basi itaenda on the wrong way, itafanyika visivyo vile ambavyo hakutarajia, then angekuwa ni dead meat, hivyo ameisha. Lakini akasema it is now or never.
What we gonna do, we pray fast for 3 days, then after praying for 3 days mambo yatakuwa yamebadilika. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia mtu kwamba ni wakati uchukue hatua. It is time now. Ni wakati. Just fast for 3 days kama vile ulifast ama vile Mungu anakuelekeza, na zaidi pia ujue kwamba ni wakati wako. Nyakua kile ambacho Bwana amekusudia kwa ajili yako. Umeteswa kwa muda mrefu, ni wakati sasa Mungu akuingize kwa hali ya kupumzika. Umeng'ang'ana sana kwa mambo ya relationship kwa muda mrefu, ni wakati Mungu akupe yule ambaye ni ubavu wako. Umesumbuana, unapatana huyu, unafikiria ndio hapo, mnakaa, unavurugana, inaisha. Samahani pale kidogo, mnavurugana, inaisha. Kwa hiyo basi naangalie wakati ambapo wakati wa Mungu umefika. Kwa hivyo saa yako ya promotion ni sasa, saa yako ya uponyaji ni sasa, saa yako ya kuolewa ni sasa, saa yako ya kuanzisha biashara ni sasa, saa yako imefika. Na hisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba it is time. Ulikuwa una wasiwasi, unajiuliza nianzishe kanisa nisianzishe? Unajiuliza, is it the right time? Nikianzisha itakuwaje? Na hizi kuambia mtu ambaye umekuwa ukijiuliza hilo swali, it is now time. Nioe nisioe? Ama nitapata, unasikiliza wanawake wanakuanga wamekuwa wakitesa waume, ama waume wamekuwa wakiua wake zao. Niolewe nisiolewe? Let me tell you, na hisi kuambia wacha huo uoga tena. It is time. Ni wakati uanze hicho kilimo. Ulikuwa unafikiria kuhusu mambo ya ukulima, sijui kufuga kuku, kufuga wanyama na kadhalika. Ni wakati, you can now start. It is time. Na hizi kuambia kwamba wakati wako umefika, wakati wako wa promotion umefika, wakati wako wa kuolewa umefika, wakati wa kupata mtoto umefika. Hey, it is now time. It is time. Wakati wako ndio huu. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, wacha kuwazawaza tena, wacha mambo mengi tena. Fungua hiyo biashara, chukua hiyo hatua, resign hiyo kazi, chukua hiyo hatua. Kama ni kitu ulikuwa unatafakari, basi ni wakati uchukue hatua, because this is the time ambao Mungu anasema my timing is the best. Wakati wa Mungu ndio umefika. Umelia vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umerent nyumba wenyewe vya kutosha, umehaya gari vya kutosha. Wakati wako umefika, chukua hatua, usikate tamaa. God has a good plan for you na anakuwazia mema. Kwa hivyo unaposoma pale, mpendwa msikilizaji, nahisi kuambia kwamba ni wakati wako, ni wakati wako ambao umefika. Tuendelee zaidi kesho pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini jua kwamba it is time. Wacha kuregarega, wacha kaa hapo, wacha kujiuliza maswali mengi, wacha kukata tamaa, wacha kuangalia wengine vile ambavyo walifaulu na kufail na mpaka una give up kwa sababu ya mwingine. Kuna watu ambao unaangalia tu kwa maisha ya mtu unasema, hey, mimi kama hii ndio ndoa, acha ikae. Yaani unaangalia mpaka mwenyewe una hapana, that is not your portion. Mungu akuelekeze, akupe experience ya kwako na akusaidie na mambo yatakuwa shwari kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni kipi ambacho waogopa. Uoga si sehemu yetu. Maandiko yanasema kwamba Mungu hajatumia roho ya uoga bali ya ujasiri. Kwa hiyo basi hujaombea roho ya uoga, watoa wapi? Achana nao. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Personal mobile number 0722 24 39 49. Yani 0722 24 39 49. Semezana nami pale na itakuwa vema zaidi, na Mungu akutende wema na zaidi pia pote pale ulipo, usiondoke kabla usubscribe, eh? Kwa hivyo nimesema hakikisha kwamba unipigia simu. Hiyo namba iko na WhatsApp, iko na SMS, iko na M-Pesa, iko na kupiga na kadhalika. Kwa hivyo basi feel free kutumia any, na zaidi pia popote pale ulipo hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Naomba kwamba uweze kusubscribe, ni support kupitia kusubscribe kwenye YouTube channel hii, na Mungu akutende wema. Subscribe hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako. Narudia tena, click kwa hiyo neno subscribe in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click notification bell iko hapa kando, then click thumbs up inamaanisha like, niweke comment yako hapa chini. God bless you. I love you all. Make sure you subscribe, na katika yote wacha upate kutambua kwamba it is time. Wakati wako ni sasa. The appointed time ndio hii imefika. Kwa hivyo take a step na Mungu ataiamplify in Jesus name. Amen. VMM, nashukuru sana. Ni support. Unaweza support pia kupitia kwa kusubscribe na vile vile pia in anyway sema kwamba Victor leo kunywa kahawa kamvua kamenyesha nyesha leo ni sawa, inaruhusiwa. God bless you. I love you. Kuna mmoja alituma kahawa juzi, nashukuru sana. Mungu akutende wema, nawe pia jiunge naye na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. It is time.